Najua Ruto ni mkora tu. Alikuwa anataka kufurahisha Wajaluo. Sasa wewe ye. Ruto wito.
Na mimi mwenyewe nilijua kuwa Mheshimiwa Raila Odinga ataanguka hiyo kiti ya AU.
President haupati kiti. Kenya haupati kiti. AU pia haupati kiti. Angalia sasa Djibouti itachukua hii kiti.
Raila Amolo Odinga, tumechoka na wewe. Tumechoka na wewe. Hata Ruto mwenyewe hakukupigia hiyo kura. Mimi najua aliweka kwingine.
Na mimi mwenyewe nilijua kuwa Mheshimiwa Raila Odinga ataanguka hiyo kiti ya AU. Na haikuwa shida ya Raila Odinga. Ilikuwa ni shida ya Raila Odinga na marafiki ambao wamemshika mkono. Itakuwaje mtu mwenye amekushika mkono, rais wa Jamhuri ya Kenya, anateka watoto wa wenyewe nyara na anaua watoto, na wewe unataka kwenda kuongoza AU? Kwanza kuja hapa nyumbani, tutengeneze hapa nyumbani kabla hujaenda huko mbali, huko mahali unasema unataka kwenda huko. Hiyo mahali unakimbilia kwenda kujificha Addis Ababa, hapana, enda huko, kuja hapa, wakati tutatengeneza hapa labda tutakutuma huko mbele. Lakini hauwezi kutuweka kwa shida. Watoto wetu wa Gen Z waliuawa, wewe ukaleta watu yako ukaweka ndani ya serikali. Wakati umetuacha kwa shida, unataka kwenda AU. Utakaa hapa na sisi tukiteseka, unatesekea hapa ndani. Wakati SHA haifanyi kazi, hata yako itakosa kufanyia kazi ukiwa hapa. Hakuna kwenda AU, kaa na sisi hapa. Na mimi nataka niambie hii watu wanasema ati sisi tumekosea kwa sababu tunacheka, kwa sababu Raila Odinga alianguka. Tutacheka na tutaendelea kucheka na tumefurahi sana. Na hatuwezi acha kucheka. Ile siku Gachagua aliumizwa, mtoto yetu, mtu ya nyumbani, nyinyi mlicheka. Wakati yetu ya kucheka imefika. Msitukataze kucheka, tutacheka. Siku yetu ile mlikuwa mnaambia msiguze mlima, mliwasaidia William Ruto kuguza mlima. Sasa na nyinyi mlima yenu imeguzwa. Sasa nyinyi mmeguzwa na sisi tumeguzwa, tuko sawa sawa. Nyinyi mlicheka na sisi tucheke, tujenge Kenya tukielekea mbele. Haiwezekani. Na mimi sitaki niseme siasa ati nizidi hapo. Lakini haiwezekani.
And I feel very sad. Niliona watu wengine juzi wakicelebrate ati oh, wanafurahia kwa sababu Raila Odinga amepoteza kazi kwa AU. Nyinyi hamjui ni nini mnaongelelea. Kama tungepata yeye akuwe chairman wa AU, ingesaidia professionals wengi sana wa Kenya kupata nafasi kufanya kazi katika continent ya Afrika na katika dunia mzima. Mimi mwenye nimewahi tembea na nikafanya kazi huko nje kidogo, ni kwamba ukiona wakati Kofi Annan alikuwa Secretary General ya United Nations, ungepata Ghanaians kwa UNCTAD, unapata kwa WTO, unawapata kwa UN itself, all over the world, because it's an opportunity to expose some of our professionals from home. We just see things using mountains and valleys and rivers and sea. We do not see the bigger picture. That's why you saw some small-minded people celebrating that loss. It was a painful loss for our country. It was not about Raila Odinga. It was not about William Ruto. It was about the Republic of Kenya. And there is a disease that has permeated our country, a disease that always looks things in the prism of politics, not about national interest. And it is important for us as Kenyans to come back and view many of our things that we know that can unite us. We need to have a view that is national.
What kind of consultations? Look here. This is a
Enda pole pole. Cool down.
Guy, anyway.
Ruto. Raila akikosa AU, Ruto. Raila akikosa Ruto.
Wewe uombe Mungu ile mzee Raila apite AU uone kama atakusaidia. Si ndio? Si ndio? Ameweka mambo yake yote hapo kwa ile mzee. Na huyo mzee sisi tunamtakia mema, by the way. Tungetaka apite aende pia afanye kazi. Si ndio?
This loss changes the trajectory of Kenyan politics from tomorrow. It changes why? Because number one, the Prime Minister will come back here. He'll have to make an explanation what happened on the loss, and he'll have to say his next move in terms of his politics. Number two, the president wanted to use this. If I was him, that is what he was doing. Use this experience of making sure that Raila wins his position at the AU to then get back to the Luo Nation and tell the Luo Nation, "I delivered for you.
And it's good for you now to support me so that you can deliver me. Now, since he didn't deliver, then obviously it means that that trajectory where the Raila's vote, his core vote is going to have to have a lot of rethink and redesign in terms of, do they continue with Raila the way he is, or are they going to get new partners, new arrangements? And indeed, I think if you look at the possibility of where our politics is headed, I think technically, I think Mzee Raila has now rested his boots. That's my sincere and honest feeling.
Mr. Owino, would you agree with that?
Let me finish. I believe he has given the best shot to be president of Kenya. He has given the best shot to go to the AU. He believed that he had all the support he needed. All the people on the African continent, he knew them. And if he couldn't get the vote, my honest opinion is he just needs now to rest.
Would you agree with that, Owino?
This abduction that we talk about, you have Kizza Besigye of Uganda abducted from this country. And you have had several high-level, Nnamdi Kanu from Nigeria abducted from this environment. And as somebody has already said, you have heads of state who themselves have been victims of such conduct, like Faye in Senegal, Hakainde Hichilema, Boko Duma, all these individuals who have been victims of human rights abuse, and you expect them to vote for a candidate who throughout the campaign did not condemn any of these activities, a candidate who throughout the campaign did not talk about any of the conflicts in Africa because he was playing safe.
How far-reaching do you think that, ignorance of the necessity to make known such condemnation, how far?
Mimi Raila Amolo Odinga nimechoka na unafiki wa Uhuru Kenyatta, nimechoka na ujeuri wa Uhuru Kenyatta. Sasa leo namwambia Uhuru.